Nitakuuliza maswali.
Sawa.
Ugonjwa una miaka mingapi tokea upate?
Toka 93, ni 20, 30.
Sasa hivi una miaka 30. Okay. Hospitali ya kwanza kukugundua wewe ni una changamoto hii ni hospitali gani?
Walianza kuumwa watoto, walianza kuumwa watoto, walipopelekwa kule wakaonekana kwamba wana maambukizi,
Na? Mm. Hello. Nzuri, habari yako? Safi, nipe muda kidogo kama dakika 20 hivi. Mhm.
walienda kupimwa Muhimbili.
Watoto walipelekwa Muhimbili kupima. Walipelekwa kwa changamoto zipi?
Walikuwa wanaugua mara kwa mara, alafu walikuwa na ukurutu.
Wana ukurutu na wanaugua mara kwa mara. Walikuwa wangapi?
Wako wawili.
Wako wawili. Okay. Kwa hiyo ikalazimika wapelekwe Muhimbili kupimwa, ndipo wakagundulika kwa wao ni positive, si ndio? Baada ya hapo ikatendeka nini?
Baada ya hapo mimi ndo nikaenda mimi kupima kule Muhimbili, walipima na mimi nikaenda kupimia Hindu.
Mm. Wewe ulipimia Indumandala,
Ndio nikagundulika kwamba ninao.
ndio ukagundulika wewe ni positive. Dawa ulianza mwaka gani?
Ndio alianza 2007.
2007 ndio ulianza dawa. Ulianza dawa kwa changamoto zipi, au uliamua tu sasa uanze dawa, au kuna kesi ilikuwa inakukera kiasi kwamba ukaona sasa wakati umefika wewe kutumia dawa?
Au ugonjwa ulikuwa unatisha sana, ukiambiwa unao lazima uhangaike.
Ulikuwa unatisha. Eh.
Kwa hiyo nilihangaika, wakati huo dawa zilikuwa hazipatikaniki na hizo za kufubaza hizo virusi.
Eh. Mm. Mm.
Kwa hiyo tulikuwa tunazitafuta dunia nzima, tukaambiwa ziko Arusha, Arusha tukaenda tukazikuta, mwisho tukaambiwa ziko Muheza,
Okay. Ukapata Muheza.
tukazipatia Muheza. Kwa hiyo tulikuwa tunalipia kutoka 50,000 wakati huo mpaka zikaenda mpaka ikawa ni bure.
Mm. 50,000. Mpaka ikawa ni bure.
Eh.
Okay. Mhm. Nitakuuliza swali lingine dogo tu. Historia yako, maelezo ya kuanza kupimwa na daktari wako, vairasi wako walikuwa wanashuka kwa kiwango gani au wanaongezeka kwa kiasi gani? Taarifa hii umeanza kuijua lini?
Hiyo ya kuongezeka na kupungua wala sisi hatujui.
Wala we hujui,
Mimi sijui wala hata nikiuliza naona haitanisaidia, maana naambiwa dawa ni hizi utatumia maisha.
haitakusaidia chochote.
Sasa kama ushaambiwa utatumia maisha, wanashuka wanapanda, sasa inakusaidia.
Mm.
Maana hata ukifika kwa leo tunakupima wewe, unapima wanakuja unaendelea na dawa. Na hata ukisema sasa hivi wewe hapa ulipofikia unaelekea kupona, labda baada ya mwezi mmoja utaacha kutumia dawa. Hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Eh.
Ah, kinachokufanya usiulize kwa sababu
Nitakupigia baadaye kidogo, eh? Niko kwa daktari. Ndio.
moja ya sababu inakufanya usimhoji daktari kwa sababu ugonjwa wako ni ya maisha yako yote.
Sasa hakuna elimu iliyotolewa kuhusu hali huu ugonjwa. Sana sana wewe ukiupata ni utegemee tu watu wataki hata kukuona.
Mm.
Yaani unyanyapaa ulikuwa hali ya juu. Kiasi kwamba hata kwenda hospitali wanakuficha.
Mm.
Sasa ukifika kwenye kuuliza kuhusu
Hebu rudisha mlango kidogo tuwe na faragha. Mm.
kwa unyanyapaa uliokuwepo hata unapokuuliza.
Mm.
Halo. Sasa nitakupigia baadaye kidogo. Halo.
Kwa hiyo wewe kwa mtazamo wako umeona ukimuuliza daktari ni sawasawa na bure, maanake hakuna cha maana ambacho wewe unakiona,
Utaambiwa wala utaambiwa hakuna cha maana ambacho utaambiwa ni kutishwa tu.
ni kutishwa tu.
Kwamba hapo ulikofikia wewe ukifanya mchezo unaondoka sasa hivi. Na wakati napimwa Muhimbili, kaambia hii watu wanaishi, unasikia watu wanaishi.
Mm.
Unaweza ukaishi miaka 25.
Sasa miaka 25 wakati huo mimi napimwa ndio niko nao.
Mm.
Sasa unaona hata uko ufiki, wewe unajua kesho unakufa.
Do.
Unaona?
Mm.
Unaona kwamba yani maisha hayapo tena.
Mhm.
Unaona? Kwa kufika mpaka leo mimi namshukuru Mungu kwa sikutegemea. Rafiki zangu wengi sana wamekufa. Wengi.
Mm.
Wengi.
Ambao wao walikuwa na changamoto hii.
Kwanza dawa kulikuwa hamna. Dawa ndio inapatikana kwa shida alafu za gharama.
Mm.
Sasa uniambie kipindi hicho cha miaka ya 90 uambiwe dawa ni shilingi 50, utaipata wapi hiyo hela?
Mm. Mm.
Mishahara yenyewe ilikuwa midogo sana.
Mm.
Eh? Kwa watu walikufa kwanza hakuna dawa, alafu na jinsi ambavyo ugonjwa ulivyotangazwa.
Mm. Mm.
Na magharibi
Mtangazo kwa niaba ya kutisha.
kwa namna ya kutisha. Alafu sasa mtu akigundulika tu ana mpaka majina tulibadilisha, mtu unaogopa utafukuzwa hata kazi.
Mm. Mm.
Eh?
Mm. Mm. Yo, changamoto ilikuwa kubwa.
Na wewe ikigundulika kwamba unao hata kazi unaweza kufukuzwa.
Mm.
Pale huwezi ukauliza zaidi. Yaani maana sasa pale unatafuta ni survive.
Okay.
Kwamba ni survive basi. Sio kama wewe unafanya utafiti, sisi tulikuwa tunatafuta survive.
Hello. Nzuri, nivumilie kidogo. Nivumilie kidogo kama dakika 15 hivi. Mm. Okay, safari ilikuwa ndefu mpaka leo, miaka mingi umeishi katika mazingira ambayo unamshukuru Mungu hadi kufika sasa, kwa mujibu wa kauli yako, si ndio?
Ndio.
Umebadilishiwa dawa mara ngapi katika safari yako ya kutumia dawa hizo?
Dawa nafikiri nibadilisha, sio nibadilisha kama mara tatu hivi.
Kuna sababu yoyote ambayo uliona ni ya maana ya kubadilishiwa dawa?
Sasa utaiona wapi wakati wewe unaambiwa sana tumia hivi.
Ah, mwendo ni ule ule, hakuna kuuliza kwa sababu mm,
Wewe unaambiwa kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa
mm,
tunakunywa asubuhi na jioni.
mm,
Pia zikabadilishwa hapo tukawa tunakunywa usiku tu pekee na tunakunywa.
mm, mm. Samahani nimjibu huyo, samahani.
Sasa
Hello. Naam, nipe kama dakika 10 hivi nitakuwa huru. Mhm.
kwa hiyo dokta, mambo yalipokuwa huwezi ukauliza kitu kwa sababu tuseme
Mm. Yaani mazingira yaliyokuwepo hayakupi fursa wewe kuuliza kuhusu mustakabali wa afya yako.
hauwezi kwa sababu gani?
Huwezi. Mm.
Hivi si sasa hivi tuko wawili tu hapa, huko nje hamna watu, si ndio?
Mm. Mm.
Sasa wakati huo ulifika mahali unakuta watu wamejaa namna hiyo.
Mm. Mm. Ya, okay. Wingi wa watu unamfanya daktari asipate muda mzuri wa kuongea na wewe kwa sababu wanaomsubiri ni wengi zaidi.
Hata ile nafasi, wingi wa watu ni wengi, ni wanaotaka huduma yake ni wengi.
Okay. Swali lingine ambalo nashindwa kuuliza maswali mengi kwa sababu historia yako inaonyesha kulikuwa hakuna sababu ya kumuuliza daktari na daktari alikuwa hana sababu ya kutaka kujua afya yako. Nikisema hivi nitakuwa niko sawa?
Hauko sawa sawa, kwa sababu wewe ukishapima ukaambiwa unao, basi uambiwa kaa pembeni, subiri.
Niko sawa.
Kaa pembeni, subiri dawa, si basi?
Nisubiri dawa. Okay.
Au hamna dawa, katafute dawa. Sana sana zitakusaidia, waambia kuna tumehangaika sana ukaja kwako, kuna vidawa vilikuwa vinakuja kwenye pakiti pakiti, waambia kanywa hiyo vijuisi juisi hiyo inaweza kukusaidia. Yaani bwana wewe.
Okay. Swali langu la mwisho kwa sababu umenifanya nisiwe na maswali mengi ya kuuliza kutoka.
Wewe uliza tu yote, mimi majibu ninayo. Majibu ninayo.
Maana hata nikiuliza CD4 zilikuwa zinapandaje, majibu huwezi kujua.
Kwa sababu bado ninayapima. Haiko sasa hapo hapo huwezi kujua. Kwa sababu hata vipimo vya kupimia vyenyewe vilikuwa hamna. Mmoja daktari tunagundua.
Sasa hivi tuzungumze sasa hivi ambavyo vipimo vipo.
Sasa hivi vipo, sasa hivi vipo.
Sasa hivi ndio maana nikakuuliza sasa hivi wanazungumziaje kuhusu vairasi wako kwa mwaka, wanaongezekaje, wanapunguaje?
Bwana wanaleta green, yellow na red.
Eh,
Ukiwa kwenye red wewe unatakiwa upewe kila mwezi na umuone daktari kila wakati.
mm,
Ukiwa kwenye yellow unaulizwa bwana, vipi tatizo ni nini? Ukiwa kwenye green unapewa angalau miezi mitatu dawa. Imeisha, hawezi kwanza havipimiwi hapo hapo. Mimi sina hudumia Muheza pale.
mm.
Havipimiwi Muheza, vipelekwa Moshi.
Umepelekwa Moshi.
KCMC sijui wapi, wanajua wenyewe kupeleka. Ndio wanapopimiwa pale vinapelekwa huko vinakopimiwa.
Mm, mm.
Sasa hata wewe utakayemuuliza vitakapokuja, daktari naye anaelezea tu, vipimo vya huyu hivi hapa vimekuja 10. Haya anaandika pale basi. Sasa muulize maswali gani kwa hakupima, hakuhusika katika kushughulikia hilo swala.
Kazi ipo. Oh.
Ni kweli huna sababu ya kumuuliza kwa sababu na vipimo vinatoka nje ya mkoa na analetewa majibu, inabidi akupe majibu yale ambayo yaliyoletewa.
Nje ya mkoa aliyoletewa
Okay, Muheza Tanga. Siko Tanga Muheza.
iko Tanga.
Okay. Swali langu dogo la mwisho. Umekula dawa muda mrefu, umebadilishiwa mara tatu kwa mujibu wa kauli yako.
Ndio.
Hii dawa aliyokupa Msigwa leo ni siku ya 7, si ndio?
Leo ni ya 8, leo saba imeisha jana.
Ya 8, ya 7 ilisha jana, leo ya 8. Una tofauti ya miaka kadhaa na tofauti ya siku 8 ikoje? Yaani ukifanya tathmini ya miaka kadhaa umekula dawa ulizokuwa unapewa na ukafanya tathmini ya siku 8, unazungumziaje hili?
Naona ule huwa ni mfupi.
Muda mfupi.
Kwa muda wa wiki moja kwa mtu ambaye amekula dawa muda mrefu, na ili bado zile bado naendelea nazo kama ulivyoniambia mimi leo kesho msingi utaondoka kupunguza kidogo. Siwezi nikasema ndio.
Lakini kwangu mimi nafarijika kuona kipimo chako kinasema hivi, kipimo chako kiko wiki. Hebu inuka utizame, au pako uvae mawani. Umri wako hauruhusu kuona bila mawani.
Ambao wengine wanasema sasa kama ni hivyo kimekuwa tu kwa wiki. Sasa siwezi, najua kwa sababu nini?
Ni vizuri ukaona mwenyewe. Vaa mawani uone.
Kwa sababu umenikuta bado ninatembea, si ndio? Ningekuwa nimelala kitandani, labda ndio ingeleta effect zaidi kuonekana kwamba sasa hivi mgonjwa afanya nini, ameamka ame nini. Lakini kwa sababu umenikuta ninatembea, kitakachosaidia ni hivyo vipimo. Leo
Vaa kwanza tuone. Hapana, hata mwili. Vaa tuone kwanza.
hata mwili ume
Kwangu mimi, kwa mtu uliokula dawa muda mrefu, kuwa sasa ndo wiki ya namna hii, kwangu mimi ni ushindi mkubwa sana, ambao ni siku 8 kwa mujibu wa kauli yako.
ndio. Okay. Ndio. Na ni siku 7. Leo si jana, nimeondoka huko asubuhi na nikirudi jioni mpaka kesho.
Leo unarudi tena Muheza?
Inarudi huko nyumbani, mimi ninakokaa. Nakaa huko Handeni.
Handeni.
Eh.
Okay.
Naam.
Kwangu mimi huku mwanzo, ngoja nikuoneshe.
Kwa hiyo wiki ni huku. Unaangalia wapi? Unaona sasa.
Unaona hapo
Mm.
natumika damu nyingi sana, lakini kwa wiki moja kuwa hapa kwangu mimi ni mafanikio makubwa mno, kwa sababu mstari uko wiki.
Mm. Sasa
Sasa mtu amepata maambukizi siku chache, na wewe historia yako maambukizi ni ya muda mrefu sana.
ndio. Sasa
Haya, pumzika.
tuombe Mungu.